Ya kwenye kuugua baada ya yule nyoka kufa sasa, nilianza kuumwa miguu. Miguu ile nikawa nashikwa kama ganzi, ganzi imekuwa ganzi. Bana, hiyo siku sikuweza kumaliza kazi, maana nilishikwa nikiwa porini huko. Nilimwacha rafiki yangu ambaye nilikuwepo naye, niliyekuwa nimechunga naye hiyo siku, nikarudi nyumbani. Lakini ile hali ya kurudi nyumbani, yani nilirudi kwa shida sana, maana niliumia mno hiyo siku. Basi nilipofika pale nyumbani nikamuelezea bosi wangu hali ilivyokuwa. Basi akaenda porini, yeye ndo akawafuata wale ng'ombe. Nikaa siku ya kwanza hivyo hivyo, ya pili nikaamka tena nikafikiri labda nitakuwa vizuri, nikaamka hivyo hivyo. Na kadri ya siku zilivyokuwa zinaendelea ndivyo hali ilivyokuwa inakuwa mbaya. Hususan kama mvua ilikuwa ikinyesha, ilipokuwa ikinyesha mvua, yani hali inakuwa mbaya. Unaona? Basi kilichotokea ni nikaparalyze sasa, ikawa ni kuparalyze. Unaona? Na maana nikikunja miguu namaliza hata siku 4 ile miguu haijanyoka. Mikono zilikuwa zinafanya kazi joint moja tu, yani ina maana kwenye kiwiko ndo panafanya kazi. Unaona? Lakini humu kwenye bega mkono yani hauwezi kujigeuza. Unaona? Kwa ile hali niliendelea nayo ikafikia tu ikakuwa sasa. Unaona? Lakini cha ajabu nilipoenda kupima nikaambiwa mimi sina ugonjwa wa aina yoyote.
Haoni chochote.
Hawaoni chochote.
Ila mwili uko hoi.
Mwili uko hoi. Yaani niliteseka sana, nikajaribu tena kuenda kwenye hospitali nyingine, maana nilianza na hospitali ya mtu binafsi. Ikaonekana sina ugonjwa. Basi nikasema ngoja niende kwenye hospitali za serikali, na penyewe ikaonekana sina ugonjwa wowote. Basi kilichofanyika pale, maana nilikuwa nimevuta muda kama wiki moja hivi na sehemu. Yes, nikaona siwezi kukaa pale kwa bosi hali ya kuwa naumwa. Yaani ina maana nikaona nitakuwa mzigo kwake.
Ndio kwa yule bosi Mnyarwanda yule.
Yeah. Kilichofanyika nikaamua niende nyumbani. Sasa nyumbani naenda kwa nani? Hapo sasa ni kurudi nyumbani kwa baba. Unaona? Nikarudi pale nyumbani kwa baba nikiwa na hali mbaya sana. Unaona, nikiwa na hali mbaya sana. Kwa nilipofika pale nilikaa kama wiki ya kwanza ikaisha niko vizuri, wako vizuri. Wiki ya pili sasa kipindi kile nimeugua, ina maana kumbuka yule mama na binti yuko pale nyumbani. Unaona? Sasa wakati huo nimeugua, nilipitia changamoto sana pale nyumbani. Kwa sababu yule mama wa kambo mimi kwangu alikuwa haongei mambo mengi sana, lakini changamoto ilikuwa inakuja tu kwa mzee. Yule mama anaonesha na upendo, lakini hasa mzee anakuwa mkali mpaka nilikuwa nashindwa kuamini shida ni nini. Unaona? Lakini tukaenda mwezi wa kwanza ukaisha niko hivyo, natumia tu dawa za kienyeji. Unaona? Mwezi wa kwanza ukaisha niko hivyo, mwezi wa pili ulipoanza sasa mwezi wa pili nikaanza kupata majaribu kutoka kwa binti yake sana yule mama. Unaona?
Yule mama yupi? Yaani
Ambaye ni mama wa kambo sasa.
kwa ni dada yako.
Ambaye ni dada yangu. Unaona? Yule dada yangu alinipitisha katika wakati mgumu sana. Kwa sababu kumbuka kipindi kile siwezi kutembea, nalala tu hapo, ina maana hata nikitembea ni kwa muda mchache sana. Kwa sababu miguu ikijikunja kuna muda inagoma kunyoka kabisa. Lakini kuna muda tena ikinyoka ni ngumu sana kujikunja. Unaona? Kwa nilikaa pale yule binti sasa alichokifanya, yani akawa ananitengenezea mitego ambayo ya mimi nitoke naye. Unaona?
Ukiwa kwenye hali hiyo ya ugonjwa.
Ya, nikiwa kwenye hali hiyo ya ugonjwa.
Alikuwa na umri gani?
Yaani yule binti alikuwa na umri wa kwa 2020 alikuwa na miaka kama 16 hivi. Kama 16. Basi nilivumilia, mimi niliona ile hali kwamba ni hali ambayo inaniweka kwenye wakati mgumu. Nilichokifanya yule binti nilikuwa namtukana. Unaona? Tukana, lakini baada ya hiyo tabia kuendelea sana niliamua kumshirikisha mzee. Nikamwambia mzee, bana kuna 1 2 3. Basi yule mzee sijui na yeye alikuwa ndo hivyo kashapewa mambo yao hayo. Yani kiufupi tu hakuweza kunijali. Unaona? Aliniambia wewe ni mtoto wa kiume na isitoshe wewe ndo wa kwanza hapa. Sasa unaponiambia mimi hali kama hiyo nifanyeje? Mimi siwezi kumwambia huyo binti ambaye ni mwanangu, ni kama mwanangu, yule ni mwanangu. Na huyu hawezi kufanya hivyo kwa sababu ni dada yako, utakuwa unamuongopea. Nilihisi maumivu sana, lakini basi sikuwa na jinsi ya kufanya.
Basi nikakaa ndani ya miezi hiyo miwili, ndani ya mwezi wa pili huo nikaanza kupata unafuu. Nilipopata unafuu nikakaa. Sasa kumbuka kipindi hicho mzee alikuwa na pikipiki, na alikuwa mzee kipindi hicho amejiwekeza kwenye dini, tena ni mwanadini. Naona kwa nilipopata unafuu siku moja nakumbuka akaniambia twende kanisani, tukaenda kanisani, nikaenda naye. Tumefika pale kanisani, tukafika pale tukakuta mafuta hayapo. Naona. Basi mzee alichofanya akaniambia bana fuata mafuta, akanipa pikipiki na nikaenda na jamaa mwingine ambaye alikuwa ni muumini wa hapo kanisani. Sasa kwa bahati mbaya kwa kipindi hicho sijapona vizuri. Naona bado ni mgonjwa. Sasa kilichotokea hiyo siku nakumbuka ilikuwa imenyesha mvua hiyo siku ya Jumapili. Tukaenda, wakati tunaenda kule kuna miteremko, kule nyumbani kuna miteremko mikali sana. Sasa wakati tunafuata mafuta mguu ukagoma, yani ina maana nilivyokuwa nimekunja ile kunyoka ukagoma sasa. Unaona? Kwa hiyo kilichotokea pale tukapata ajali. Unaona? Kwa sababu sikuweza na maana sehemu ambazo nilitakiwa nisimike mguu sikuweza kusimika mguu kwa sababu ya mguu kutokunyoka. Unaona? Kwa hiyo nilijikuta tumepata ajali. Kupata ajali basi ndio hivyo nikarudi kwenye ugonjwa sasa, nikapata kidonda kikubwa sana. Kwa hiyo nikawa nauguza ugonjwa wa kuparalyze, bado nauguza na ugonjwa wa kidonda cha pikipiki. Unaona? Nimekaa hapo sasa. Baada ya hapo ina maana niliomba tena, nilipata mtu nikamwomba aturudishe kule kanisani. Kwa sababu niliyekuwepo naye alikuwa juu yeye kuendesha pikipiki. Tukarudi pale kanisani, baadaye nikaenda nyumbani. Na hali yangu hiyo ya kuumwa sasa. Nimeugua hapo, nimekaa hapo nyumbani, naugulia nyumbani hapo. Ikafikia hatua mzee nikaona amewaka kabisa akawa moto. Unaona? Yaani ikaonekana kwamba nimekuwa mzigo kwake sasa. Akawa anawaka kwamba haiwezekani, si ujana mle peke yenu huko, alafu kwenye kwamba shida kwenye shida mnakuja hapa, alafu kwenye raha hamuonekani. Hicho kitendo kiliniumiza sana, nilivyokumbuka na mzee jinsi ambavyo alitutelekeza kile kipindi niliumia sana.
Kwa hiyo mzee anajua kwamba huu ugonjwa uliopata kwenye starehe za ngono zembe huu.
Yeye alijua labda kuna kitu nilikifanya mimi kule kwenye starehe zetu afu nikarogwa. Unaona? Basi nikachukulia poa. Nikasema huyu ni mzee, nikaachana naye. Mimi nilikuwa sisemi mengi. Nilikuwa siwezi kujibizana na mzee wangu. Kwa sababu mimi mzee nilimheshimu pamoja na mambo yote kutokea, lakini mzee nilimheshimu sana. Basi baadaye nilipata unafuu, nilipopata unafuu basi nikaona nitoke tu nyumbani pale, nikatoka nyumbani nikaenda kwa babu ambaye ni mzaa mama, kwa sababu yule mzee kidogo tulikuwa tunapatana sana. Nikafika pale nikakaa pale mpaka nikafikia hatua nikapona kabisa. Nilipopona basi ikabidi, kwa sababu nimekuwa mtu mzima, ikabidi niingie sasa mitaani tena kujitafuta. Nimeshapona na siwezi kukaa pale hivi hivi. Basi nikaingia mtaani kujitafuta. Hiyo ilikuwa sasa tunakimbilia mwezi wa 3 2020. Naona nikaingia mtaani. Nimeingia mtaani ni kujitafuta, nilipotea nakumbuka kipindi cha mwaka kama mmoja kuelekea miwili. Toka pale nyumbani nikaenda kujitafuta huko, nikapambana na kazi. Basi nimepambana na kazi hapo, nilipata kazi tena kipindi hicho sasa zile ziwa la Burigi lilikuwa limefunguliwa, nikarudi kule Burigi. Kule Burigi mimi sikusoma, lakini bahati nzuri Mungu alinijalia kupitia jitihada ambazo nilikuwa nazo mimi kwa jinsi nilivyokuwa napenda kusoma, mimi nilikuwa najifundisha mwenyewe kuandika na kusoma. Yaani nilijikuta mimi najua kusoma na kuandika kiufupi. Unaona? Kwa hiyo nilipofika kule nikapata mtu mmoja alikuwa ana kambi pale na wavuvi, lakini hana mtu wa kumwangalizia yale mazingira. Unaona? Basi tulipopatana akanihoji hoji pale, vipi unajua kuandika? Na mimi najua. Na nilikuwa mwaminifu kweli kile kipindi, tukaliziana akanifurahia, basi akawa amenipa kazi, nikaanza kusimamia ile kambi yake. Hiyo ni 2020 mwezi wa 3 hiyo. Unaona?
Na hapo mkaelewana kama ngapi kwa unalipana kwa mwezi?
Sasa kwenye kulipwa pale alikuwa ananilipa pale, walikuwa wanafanya kazi kwa mkataba miezi miwili. Miezi miwili. Na maana kwa miezi miwili hiyo nikawa nalipwa 180,000.
Kwa kila mwezi sasa.
Ambayo kila mwezi ni 90 90.
Kila mwezi 90.
Yeah. Basi nimekaa pale, nimefanya kazi na huyo jamaa, tumefanya kazi mpaka mwaka ukaisha 2020, tukaingia 2021. Alikuwa ananilipa vizuri. Unaona? Ilipofika 2021 Nimefanya kazi ikafika mwezi wa tano. Ilipofika mwezi wa tano akawa lile ziwa limefungwa. Kwa hiyo linapofungwa pale panakuwa hamna kazi, na maana inakuwa ni kama game sasa, huwezi kukanyaga tena. Basi katulazimu turudi nyumbani. Kurudi nyumbani, yeye alikuwa na connection tena sehemu moja Arusha inaitwa EAS. Ikabidi twende.
Kwenye ziwa AS pale.
Ikabidi twende EAS pale. Nikaenda nikiwa kama msimamizi. Unaona? Tulipofika pale tumefanya kazi mwezi wa sita huo mwanzoni, tukafanya kazi mpaka mwezi wa saba tupo pale. Sasa hali ya pale nayo ilikuwa kidogo sio nzuri. Unafanya kazi kwa machare sana. Unaweza ukafanya kazi leo, kesho mkaambiwa kazi hamna.
Na kwenye upande wa ziwa AS, hilo ni ziwa ambalo tunalisoma tu kwenye vitabu vya historia. Ni ziwa la aina gani labda kwa kuelezea? Ni ziwa kubwa na lina samaki wa aina gani hasa?
Lile ziwa sio ziwa kubwa sana, ni ziwa ambalo ni dogo, lina samaki wake, yani ni samaki asili ya dagaa, lakini wale ni wakubwa sana. Ni wakubwa sana. Alafu lile ziwa lina tabia ya kutembea. Napotembea sidhani kama nahisi wengi inawashangaza kwamba kwa nini ziwa litembee. Lakini lile ziwa linafuata upepo unapoelekea. Kwa hiyo upepo ukielekea mashariki, basi lile ziwa linahama kufuata upepo. Ina maana huku maji yanapungua, kule yanaongezeka. Lina tabia hiyo.
Kwa ya kuhama linahama kama umbali gani? Ukienda maji yametoka hapa yameenda kule. Yaani ni umbali upi yani?
Yaani kwa haraka haraka umbali ni niseme kama upepo unatokana na upepo unavyovuma. Kwa sababu ukivuma ndani ya masaa mawili linaweza likahama labda kutoka kama kwenye niseme kwa urefu linaweza likaizidi heka nzima linavyohama. Lakini ukipuliza kutwa nzima linahama kabisa. Ina maana hata kama ni mitumbwi inakuwa ni kubeba sasa, naweka watu mnabeba kabisa. Unaona?
Kwa hata likiwa linarudi sasa, kwa uhamaji wake linakuja kwa kasi ama?
Haliji kwa kasi. Na maana yale mawimbi jinsi yanavyopiga ndivyo na lile ziwa linavyozidi kuja sasa, inakuja kwa kuyafuata mawimbi.
Okay, mkavua samaki hapo AS.
Pale tumekaa tukavua, tumevua samaki hapo tumekaa. Baadaye lile ziwa, unajua lile ziwa ni kama linamilikiwa na wazee. Kwa hiyo wazee wale wakisema bana kuanzia leo hamna kazi, ni kweli kazi hamna. Unaona? Kwa ile hali ikawa inatokea, mara wanasimamisha bana leo kuanzia leo hakuna kazi na hatujui muda wa kufungua lile ziwa. Kwa hiyo unajikuta hela unayokuwa nayo inakuwa nauli tena kurudi nyumbani.
Na hao wazee wanaishi hapo hapo ziwani au ni mlikuwa mnaona au ni mwenyekiti ndio alikuwa anatoa tamko?
Ilikuwa linatolewa na mwenyekiti, lakini kuna baadhi ya wazee ambao ni vikongwe mle. Unaona, maana mwenyekiti akileta hilo tamko anawaambia tumeongea na wazee wamesitisha hii kazi, wamesema tusitishe kazi kwa muda kadhaa, lakini sasa haitabiriki huo muda patakuwa vizuri au hapatakuwa vizuri. Kwa tukajikuta tunafanya kazi kule wiki moja tunahamishwa, na kuhama kule ina maana huwezi kukaa kwa sababu matumizi ya pale ni makubwa. Na isitoshe hakuna hoteli kwamba unaweza ukaenda kwenye hoteli au ukaishi kwa matumizi ya hoteli, gharama ya pale ni kubwa kwa sababu ni sehemu ambayo imejitenga kidogo na mji.
Na hapo pengine mkikaidi kwamba wazee wamekataa, mwenyekiti ametangaza, mkikaidi mkienda kwa kulazimisha, ilikuwa inatokea jambo lolote baya?
Sasa pale shida ukikaidi, kulikuwepo na maandamano ya Nzengo. Kwa sababu sisi tunakuwa tumekaribishwa, lakini bado kuna wale watu wenyeji wa pale. Ina maana ukikataa sasa wanaandamana wao. Ina maana kinachofuata ni kuja kupasua mitumbwi na vitu kama kufirithi kila kilichopo pale wanaharibu, ndio hivyo.
Ishawahi kutokea mtu akafilisiwa?
Ya, nimeona kwa wengi zaidi ya watu kama watatu. Kwa sasa kilichokuwa kinafanyika baada ya kuambiwa hivyo, inabidi mrudi nyumbani. Sasa kurudi nyumbani inakuwa sasa kila mtu anarudi anapotoka. Mfano kama bosi niliyekuwepo naye mimi alikuwa ni mtu wa Kigoma, lakini mimi ni Bukoba. Ina maana ikitokea hiyo hali kila mtu sasa anashika njia yake. Unaona, unaweza mkatoka kama leo mkakaa siku tatu akakwambia hali imekaa vizuri, unarudi. Unaona? Sasa hiyo nayo ikawa ni kama usumbufu. Mimi kwa upande wangu nikaona itakuja kuniathiri. Kwa sababu nikawaza yule mtu anayetupeleka ni mtu ambaye ana pesa. Sisi hela tunayoitumia ina maana ile nauli ya nenda rudi bado tunagusa kwenye mtaji wetu au kwenye akiba yetu ambayo tunakuwepo nayo. Nikaamua niache. Nilipoacha nikarudi nyumbani. Nimerudi nyumbani pale, lakini sikufikia kwa mzee. Nilifika tu mazingira ya nyumbani, uzuri nyumbani kisenta kilikuwa ndo kinakuwa kwa, nikapanga chumba hapo, nikaanza kufanya kazi ya ubodaboda. Nikampata mtu akanipa pikipiki.
Kaanza kufanya bodaboda. Sasa bodaboda ya pale kijijini kidogo iko tofauti na ya mjini.
Na hiyo ulisema ushawahi kuendesha boda kweli?
Boda nimeendesha. Basi hiyo 2021 nikaendesha boda. Endesha boda pale, lakini hasa hali ilikuwa sio nzuri sana. Maana inaweza ukapata labda abiria wawili kwa kutwa, japokuwa atakuwa ni wa hela ndefu, lakini wawili au kaenda mara moja tu ikaisha hiyo. Kwa hiyo hela yake ilikuwa ni ndogo. Basi nilifanya ile kazi mwaka 2021 ukawa umeisha. 2022 sasa mwanzoni nilipata niko huyo ndugu yangu ambaye nazaliwa naye tumbo moja. Yeye kidogo ni mtu ambaye alipambana akajipata yeye uzuri na kusoma amesoma, alisomeshwa na babu. Kwa hiyo alipofikia form 2 akawa ameachia shule. Kuachia shule basi akaingia mitaani akajipata yeye. Kwa akawa yuko kwenye kisiwa kimoja panaitwa Ikuza. Unaona, akawa Ikuza hapo anafanya biashara zake. Bana yule ndugu yangu akaniita, akanipigia simu akaniambia uko sehemu gani? Nikamwambia bana mimi sasa hivi nipo mazingira ya nyumbani na nakimbiza bodaboda. Akaniambia achana na hizo kazi. Alishauri mambo mengi, achana na hiyo kazi. Wewe tafuta mtaji uje hapa kisiwani uanze kufanya biashara ya samaki, kwa sababu pale kuna uvuvi wa samaki tu. Akanishauri na mimi nikaona kweli hiyo ni jambo jema, nikaanza kujipanga. Sasa wakati najipanga nikaona hapana, mimi kwa binafsi siwezi kuitunza hii pesa. Nilipambana nikapata kama 800,000, lakini lengo langu ilikuwa ni kwamba nipate 1,500,000.
Yote ilitoka kwenye pikipiki.
Kwenye pikipiki bado na kuna akiba ambayo nilikuwa nimeiweka baada ya kutoka kule EAS. Basi nikapata laki. Sasa nilipopata ile 800,000 nikamtumia, nikamwambia sasa hii hela, tukaongea, akaniambia hii hela hiyo hela kama utakuwepo nayo ili usiharibu uitume huku nikae nayo. Kweli tukashauriana na ndugu yangu nikaituma ile hela 800,000 kwake. Nilituma kwake nikaendelea mimi kupiga boda boda pale, lakini hali nikaona haijawa nzuri sana, maana ilikuwa ni mwezi wa tatu kwenye misimu ya mvua mvua, tumefikia mwezi wa tatu misimu ya mvua mvua. Nikampigia simu nikamwambia bana ndugu yangu, mimi hali ya huku kidogo naona haijaniendea vizuri, labda hiyo hela ambayo iko huko sinaweza kufanya biashara kabisa, inaweza kukutosha kimtaji. Akasema ya naweza, kocha kufanya wewe njoo. Bana nikatoka kule nyumbani nikaacha ile kazi ambayo nilikuwepo nayo, nikakabidhi nani pikipiki ile, basi nikarudi nikaenda pale kisiwani. Sasa kufika kisiwani pale, yule brother alikuwa na mke pale. Alikuwa na mke na yeye anafanya biashara ya samaki na bado ana saluni pale. Basi sasa familia yake alikuwa anaishi chumba kimoja. Nilichokifanya mimi pale nilifikia saluni, nikawa nalala saluni basi. Lakini sasa kilichonipa wasiwasi baada ya kufika pale nikakuta nilipomwomba ile hela sasa, nilifika nikamaliza kama wiki moja hivi bado nasoma mazingira. Sasa nilipomaliza kusoma mazingira nikamwambia sasa brother, mimi naona mazingira nimeshafanyaje, nimeyaona na bei nimejaribu kuziona, nimeziona. Naona. Nimeona wanavyofanya kazi. Kwa sasa nachokiomba nipe kwenye ile pesa, nipepo pesa kadhaa ili mimi nianze kufanya biashara. Nisee hiyo siku sintoisahau. Kilichotokea bana ni hatari sana. Kwenye ile 800,000 bana, yule ndugu yangu alinipa 40,000.
40,000.
Na nilipomuuliza kwamba kwa nini umenipa hii shilingi 40,000, alichoniambia aliniambia bana, hii kazi inahitaji kuanza taratibu. Unaona?
Kwa shilingi 40,000.
Kwa shilingi 40,000. Sasa nikapiga mahesabu, samaki wa pale tuliokuwa tunanunua sana sana walikuwa ni wa bei ya kuanzia 6,000, 8,000, 10,000, 10,000, 11,000. Sasa nikapiga mahesabu 40,000, na maana nikinunua samaki wengi sasa hawatozidi 8 au kwanza na 8 kulikuwa na uwezekano muda mwingine wasifike. Sasa nikaja kwenye kuangalia faida yake. Sasa faida muda mwingine unapata kila samaki labda 1,000, 2,000, zingine muda mwingine hata 500. Nikaona sasa hii itakuwa ni kazi. Nikamwambia bana, wewe ndugu yangu, mimi biashara nimeshaiona na nimeshaipenda. Cha kufanya kwenye hiyo hela, kama unataka nianze na kidogo, nipe walau hata 300,000, baki na 500,000. Kaniambia bana, mimi kwa sasa hivi sikushauri kwanza uingize hiyo pesa ndefu. Maana waga, yani ina maana pale waga kuna muda unaweza ukafilisika ghafla. Nikamwambia ni sawa, lakini Ile ni kazi ambayo ni imejielekeza, kwa sababu kama ni samaki wa kilo anaonekana kwamba kilo ina bei kadhaa. Naona mimi nikichukua kwa bei hii ina maana nitaenda kuuza bei hii. Au hata ikishindikana ile samaki haiwezi kupoteza fedha yangu, maana sina bei elekezi inajulikana pale. Akasema hamna. Basi nikawa nimebaki na ile shilingi 40,000 sasa. Ile hela nyingine sikubahatika kupewa. Lakini muda huo naishi pale saluni kwake. Unaona? Na kilichofanyika, yeye alikuwa na vyombo ambavyo vilikuwa ni vya makampuni. Unaona, nakumbuka siku moja akaniacha pale kwa sababu uzuri na mimi nilikuwa nimeshawahi kupitia kwenye hiyo kazi tena ya ukinyozi. Akaniacha pale, nilikuwa nikiamka muda mwingine kama sina kazi namsaidia kwa sababu yeye alikuwa halali pale. Siku moja ile siku alikuwa na skrini kubwa, ilikuwa ni skrini kubwa 32. Naona ile skrini bahati mbaya, yani kwenye kuchomeka socket wa moto nikakata socket ili ikakatika. Sasa ilipo katika ile socket, yule brother akaja anawaka pale. Akasema nilikwambia nyinyi watu kutoka vijijini yani mna shida sana. Sasa nikamuuliza brother, na maana masuala ya vijijini na hapa vimeingilianeje? Naambia hamna, na najua tu, nilijua tu utaniharibia. Kilichofanyika ile skrini akaipeleka kwa fundi. Naona kuitengeneza alitengeneza kwa 26,000. Lakini mimi nilikatwa 60,000 kwenye ile hela ambayo nilikuwa namdai.
Ulikata shilingi ngapi?
60,000. Yaani kutoka 26 aliyotengenezesha mimi nililipa 60.
Ni kaka yako kabisa wa damu.
Ya wadamu toka nitoke, na maana namfuata mimi. Nikasema basi sawa, haina shida. Lakini ilipotokea hilo tatizo nikajua kabisa kwamba huyu mtu hata kumbe hata ile pesa ambayo iko kwake kuna hatari ya kudhulumika. Basi nikaona kuna hatari ya kudhulumika pale. Sasa baada ya kufanya vile, mimi sikumforce sana anipe ile pesa, lakini niliumia moyoni kwa sababu nilijua hiki kitu sawa, kweli nimefanya kosa kwa hiyo siku. Lakini alikuwa la kiasi hicho sasa kunikata mpaka 60,000. Basi nikaendelea kufanya kazi na ile 40 yangu, maana ile hela nyingine hakunipa, alininyima. Unaona? Nikaendelea kufanya kazi na ile 40, nikajikuta naizalisha zalisha tu hivyo mdogo mdogo. Unaona? Lakini changamoto iliyotokea sasa kipindi hicho, nikienda kufanya kazi kule, ina maana kununua zile samaki, mimi pale nyumbani napeleka mboga, yani sinunui unga, yani nilichokuwa napeleka ni mboga. Unaona? Tumekaa miezi kama mitatu ikapita. Unaona? Nikiwepo pale. Ilipopita miezi mitatu lakini bado namdai ile hela siipati. Unaona? Nikimdai siku moja akaniambia bana, ile pesa uliponitumia nilituma kwenye akaunti yangu ya nani walikuwa na vikundi hivi viisa, yani ina maana wanaweka sasa pesa anayoitaka mtu, yani unaweka kama ni 500,000 30,000 unaweka, yani wewe unayoitaka. Sasa akaniambia mimi bana, ile pesa nilikutunzia kwenye kikundi fulani, baada ya kuituma niliamua niweke kwenye kikundi fulani. Nikawaza pale, nikaona basi tu haina shida, kwa sababu nilijua kabisa kwamba hapa nimeshalizwa. Basi nikakaa kwake hapo mwezi wa tano, ikaisha miezi mitatu, nilienda pale ilikuwa mwezi wa 4, ikaja mwezi wa 7. Ilipofika mwezi wa 7 sasa ikaanza kutokea shida moja. Nikawa nikienda kazini, nikitoka kazini sinakula pale kwake. Nikifika pale kwake kwenda kula, yani nikienda kwake pale anapofanya kazi, akikaribishwa anawambia tunakuja. Alafu baadaye ananiambia we nenda ukale. Nikifika pale nyumbani kwake ambako amepanga, nikifika pale mwanamke ananiambia siwezi kukupakulia wewe chakula peke yako, mfuate kwanza ndugu yako. Inanilazimu tena nirudi kwa ndugu yangu. Nikifika kwa ndugu yangu naye ananiambia tena rudi huko huko. Yani hiyo hali ilitokea kama mwezi mzima. Kila unapoenda kula mwanamke anakuambia mfuate ndugu yako, mboga nimepika ndogo. Alafu muda huo umepeleka mboga we mwenyewe, ina maana mboga uliyopeleka unajua kwamba ni kiasi gani. Basi hiyo hali imejitokeza ndani ya mwezi huo mmoja. Ilipojitokeza ndani ya mwezi mmoja huo, mimi kitu nilichokifanya baada ya kujua kwamba huyu mtu yeye na mke wake labda kuna jambo amelitengeneza, nilianza kujiandaa mazingira ya kuishi peke yangu. Sasa ikatokea siku moja nimeenda kazini. Nilikuwa Kwa nimeenda kwenye kazi za usiku hizi, nimekununua samaki za usiku. Unaona, sasa nimefika kule nimenunua samaki zangu usiku, nikarudi kama saa 11 usiku pale nyumba, pale nilipokuwa nalala saluni. Nilipofika saluni pale nikamkuta brother amelala mle saluni. Ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Unaona, amelala afu yuko giza. Basi nilipomkuta giza nikafika pale nikawasha ule mtambo, betri sasa muda huo ni betri, nikawasha nikakuta kuna 9%. Unaona? Nilipokuta 9% ikabidi nizime kwa sababu 9% kwa kipindi kile zilikuwa ni ndogo sana na bado asubuhi natakiwa afanye kazi. Lakini nikamuuliza brother, vipi mbona umelala huku? Akaniambia bana, mimi shemeji yako tumechanganyana kabisa, tumevurugana, nimeamua nije huku nitulize mawazo huku na mia. Sawa, haina shida. Unaona? Tukalala. Asubuhi ilipofika kama saa 12 hivi na nusu, yeye akatoka akaenda kwa mke wake. Afa akarudi kama saa 4. Aliporudi kama saa 4 akafika akawasha skrini, ile skrini haiwaki. Afu muda ule mimi bado alinikuta nimelala sijaamka. Kawasha skrini, skrini haiwaki. Alipowasha skrini haiwaki, basi hapo pale pale akasema skrini yangu imeiunguza. Sasa mimi nilichomwambia nikamuuliza, wakati nakuja hapa nilikuta ulikuwemo umeme 9%. 9% kwa haraka haraka ni umeme ambao hata skrini hauiwashi. Na kwa muda ule ambao anakuja kwenye mtambo zilikuwemo 42%. Yaani kwa haraka haraka ule umeme ulikuwa hauwezi kuunguza skrini hata mara moja. Yaani hata kama ungewasha vibaya ulikuwa hauwezi kuunguza ile skrini. Unaona? Basi akaniambia skrini yangu umeiunguza, lazima unailipa. Unaona? Lazima uilipe. Bana mimi pale sikuwa na jinsi kwa sababu ile hela alikuwa nayo yeye. Ile skrini nilinunua shilingi 400,000.
Ilikatwa hela 400,000.
Yani aliniambia na kukata hela 400,000 ninunue skrini. Mimi bana pale nilikuwa na hasira sana. Aliniambia hii iliyoungua chukua. Nilimwambia sasa unajua nini? Hemu acha na hiyo skrini, acha na kuinunua. Peleka hii skrini ambayo uko nayo kwa fundi, mimi nitailipia kwa sababu najua nimeshadhulumika. Peleka mimi nitailipia afu nitajua cha kufanya ni nini. Akakataa. Mimi ile skrini nikaibeba nikaipeleka kwa fundi, ilikuwa imeharibika kitu kidogo sana. Ikatengenezwa kwa gharama shilingi 40,000, nikaibeba nikairudisha saluni kwake. Unaona? Nilipofikisha saluni nikamwambia sasa unajua nini? Wewe ulidai kwamba mimi niliunguza hii skrini yako. Akasema yeye ni hivyo. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi skrini yako nimeitengenezesha hii hapa. Najua ulikuwa na mpango wa kununua skrini, hukuwa na mpango wa kununua skrini mpya, ila zilikuwa ni dhuluma tu. Sasa hiyo hela bana mimi nakuachia. Basi nikamwachia ile hela pale, nikaamua kuhama kabisa na pale kwake.
Na ilikuwa hapo ilikuwa imebaki sasa kama laki ngapi? Kama 600,000, 500,000 hivi.
Kwa pale ina maana kwenye hela ile 800,000 alikuwa ameshanipa ile 40,000 afu akanikata 65,000 ile, ina maana kwa haraka haraka
Ilikuwa 600,000 kama na 80,000, 70,000, 90,000.
na 695,000 kitu kama hicho. Unaona? Ambayo ilibaki. Sasa ile iliyobaki baada ya kunikata ile hela na bado nimeshatengeneza saruni nani skrini yake mle kwenye saluni, nikamwambia sasa nipe hiyo hela iliyobaki. Hana. Mimi bana niliamua kuiacha ile hela, nikatoka pale nikaenda, nilikuwa na hela ndogo ambayo nilikuwa naipata kwenye kile kipindi ya zile samaki. Ile hela niliamua kwenda kukodi chumba guest. Nilikodi chumba cha mwezi mzima, ina maana ile hela yote nikaiweka kwenye chumba. Kilichofanyika sasa pale mimi ni kuanza kuvua sasa. Maana biashara imeshindikana, hela sina tena, ule mtaji ni mdogo, siwezi kukodi chumba bado nikala mle mle. Basi kwa hiyo ile hela nilikodi chumba ambacho kilikuwa ni guest, kilikuwa ni set nzima sasa, ni chumba, godoro na kila kitu, nikaanza kuishi pale. Mimi nikawa mvuvi, nikaanza kuvua. Vua samaki pale, nimevua samaki, bahati nzuri mimi nilikuwa na malengo yangu kipindi kile. Vua samaki nikabahatisha nikapata hela. Maana pale tulikuwa tunafanya mkataba miezi miwili. Nilipopata hela nikatengeneza na mimi saluni ya kwangu. Nilipotengeneza saluni nikamweka mtu. Tukaendelea kufanya kazi hivyo hivyo, baadaye nikanunua laptop. Nikanunua sola kwa sababu yale mazingira kidogo yalikuwa na shida ya kompyuta na laptop, maana umeme ulikuwa ni wa shida. Unaona? Niliponunua hivyo vitu nikaweka ndani vikakaa, sikufungua ofisi pale. Nikapambana nikapambana, baadaye tena nikapata pesa kidogo kama 1,200,000. Nikaona sasa hii hali ya kuishi guest mimi itakuwa ni changamoto, nikaamua kutafuta mke.
Na hapo guest ulikuwa unalipa shilingi ngapi kwa mwezi?
Guest kwa mwezi nilikuwa nalipa shilingi 160,000.
Kuna hiyo ni kodi ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja. Kilichofanyika pale, nikaamua kutafuta mke sasa. Nikapanga chumba, nikanunua kila kitu, nikaoa sasa. Kabla sijaoa nikatafuta mtu ambaye nilihisi labda atakuwa ni sahihi kwangu. Nikaenda kwao, nikapewa utaratibu wote nikafuata, nikaoa mwanamke. Sasa nilipooa mwanamke, zile kazi za ziwani kidogo nikawa siwezi kuzifanya. Nikawa siwezi kuzifanya zile kazi. Kilichofanyika sasa, kwa vile nilikuwa nimeshanunua mashine aina ya laptop, nikaanza mimi kuwa natembea visiwa tu visiwa, kwa sababu najua kuna visiwa vilikuwa na uhaba wa kompyuta. Kwa mimi nikawa natembea pale, ina maana natembea kwenye visiwa narusha miziki, kwa sababu nilikuwa na sola yangu na betri kubwa sana. Naona natembea na narusha miziki, kisiwa hiki nikiona kidogo hali imekuwa mbaya na hama naenda hivyo. Kwa hiyo ikawa ndo kazi yangu sasa hivi.
Ulikuwa unalala kama na ngapi kwa kurusha tu hivi?
Kurusha bana, Mungu alikuwa akibless, nalala muda mwingine na 60, 40, 50, inatokana na hali sasa. Maana nilikuwa nikifika siku ya kwanza unakuta wateja ni wengi sana. Unaweza kulala na 60. Siku ya pili inayofuata watapungua pungua hivyo hivyo, mwisho wake inafikia hatua sasa inakuwa hali ya ile unapokea inakuwa 10,000, 15,000, 20. Unaona sasa ikishafika hiyo 20 mimi nahama pale. Nimefanya hiyo kazi, ila muda huo nina mke, nimeshaoa na mke yuko pale kisiwani. Naona nafanya kazi labda naenda labda kama siku 5 narudi nyumbani.